Karibu mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV katika mfululizo wa ripoti za kila mwezi zinazoelezea utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro yenye urefu wa kilomita 300. Msimulizi wako ni mimi Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji. Katika ripoti ya mwezi Aprili tutakwenda kushuhudia maendeleo ya ujenzi wa daraja la treni ya umeme ambalo litakuwa na urefu wa kilomita 2.9 litakaloanzia stesheni kuu ya Dar es Salaam na kuishia Ilala Shauri Moyo. Kilomita 1 kutoka stesheni kuu, mtazamaji, tunaona ujenzi wa misingi imara itakayobeba nguzo ambazo zitalibeba daraja hilo eneo la Ilala Shauri Moyo. Na sasa tunashuhudia usimikwaji wa nguzo ya kwanza kati ya 100 katika ujenzi wa daraja hili la kisasa. Kazi ya kuandaa mashimo mengine kwa ajili ya kujenga misingi itakayosimikwa nguzo inazidi kuendelea kwa kasi kubwa, na hadi sasa kazi imefikia 30%. Hapa ni kazi tu. Katika kambi ya Ilala, zoezi la uchanganyaji wa zege na usukwaji wa nondo linafanyika kwa ajili ya ujenzi wa nguzo za daraja hilo. Mtazamaji, daraja hili la kupitisha treni ya umeme lenye urefu wa kilomita 2.9 linatarajiwa kukamilika mwezi Julai mwaka 2019. Umbali wa kilomita 6 hadi kilomita 14 ni kazi ya utengenezaji wa tuta la reli inaendelea kufanyika. Umbali wa kilomita 16 na 22 tunakutana na eneo ambalo linafahamika kwa jina la kitaalam kama Boro Area. Eneo hili, mtazamaji, hutumika kwa ajili ya kukopa udongo ambao huchukuliwa na kupelekwa mahali ambapo tuta linajengwa. Umbali wa kilomita 38 hadi kilomita 39 tunakutana na taswira kamili ya tuta la reli, huku ujenzi wake ukiendelea kwa kasi kubwa. Dump area. Hili ni eneo ambalo hutumika kwa ajili ya kuhifadhi udongo usiofaa unaotolewa kwenye ujenzi wa tuta la reli, na baadaye udongo huu unapelekwa kufukia mashimo yaliyokopwa udongo. Umbali wa kilomita 48 hadi kilomita 52 hivi tunashuhudia taswira nzuri ya kuvutia ya tuta la reli. Umbali wa kilomita 53 inatufikisha katika kambi kubwa ya Soga iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Katika kambi hii, mtazamaji, upo mtambo maalum wa kutengeneza makalvat pamoja na baadhi ya vifaa vingine vinavyohitajika kwenye mradi.
Kilomita 59 ujenzi wa tuta nao unaendelea kwa kasi kubwa mtazamaji. Na kilomita 61 ujenzi wa culvert unaendelea. Umbali wa kilomita 153 hapa ni eneo la machimbo ya kokoto ya Lugoba. Hapa uchimbaji kokoto ambazo zinatumika kwenye mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa unafanyika. Tunashuhudia ujenzi wa ofisi na mabweni ya kulala wafanyakazi watakaoweka makazi yao ya muda wakati wote wa ujenzi. Mtazamaji, sehemu kubwa ya ripoti hii kwa mwezi huu wa 4 tumeshuhudia kushika kasi kwa mwonekano wa tuta la reli kwenye kilomita nyingi za ujenzi, uotaji wa majani yaliyopandwa na mkandarasi kwenye kingo za kuta kuzuia mmomonyoko wa udongo, pamoja na ujenzi wa makalvat kwenye maeneo mbalimbali ya ujenzi, ikiwemo usimikwaji wa nguzo za daraja la treni hiyo kutoka Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo. Hakika historia mpya inaandikwa Tanzania kwa kujenga reli ya kisasa ya standard gauge kwa awamu mbalimbali, lengo likiwa ni kufika Mwanza umbali wa kilomita 1219. Mtazamaji, hii ni ripoti ya ujenzi wa mradi wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro yenye urefu wa kilomita 300. Tukumbuke pia awamu ya ujenzi wa reli kutoka Morogoro hadi Makutupora urefu wa kilomita 422 umekwisha anza na mkandarasi yupo kwenye maandalizi ya ujenzi wa kambi na usanifu wa njia unaendelea. Hakika hapa ni kazi tu. Kwa niaba ya idara ya uhusiano ya shirika la reli nchini TRC inayokuandalia ripoti za ujenzi za kila mwezi, mimi ni Beni Mwanantala, tukutane wakati ujao. Asante mtazamaji.